Tufunge macho na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na kusema ni asante Jehova, ni kwa wema wako na upendo wako ambao hauna mizani. Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa ajili ya uzima. Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa ajili ya yote umetutendea, kwa ajili ya mapenzi yako Yesu Kristo. Baba, kufika mahali hapa imegharimu mkono wako, bali sio mapenzi yetu Yesu Kristo. Baba, simama na mimi nikiwa mbele ya watumishi wako Baba, nikiwa nimejiandaa kuwapa chakula cha rohoni. Nisitamke ya kutoka kwangu kichwani, bali uwe ni mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Fungua kitabu cha Kutoka 3:16.
Kitabu ni cha Kutoka, mlango ni wa 3, mstari ni wa 16. Inasema, enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena nimeyaona mnayotendewa huko
Tuendelee.
Misri. 17. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali.
Kisha hapo. Neno inasema kwamba huo ulikuwa ni wakati wa Musa. Musa alitokewa na malaika mahali, kusoma huku nyuma, aliona moto unawaka mahali, akatokezewa na malaika, akamwambia fua viatu, hapo mahali umekanyanga ni patakatifu. Na hapa akaambiwa, enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea, aniambia, hakika nimewajalieni, tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Siku ya leo sisi hapa ndo tunapewa hiyo neno ambayo ilikuwa wakati ule. Siku ya leo hakika mtumishi wa Mungu na hata wale wako nje, ukiamini Yesu atakutendea. Yesu leo anasema amesikia siri ya kilio chako na atakutendea mema, atakuinua, atakutoa huko ambako umefungwa na shetani na atakuleta mahali patakatifu. Praise the Lord. Kama wewe umetafuta kazi umeikosa, siku ya leo amini kwamba kazi utaipata, kwa maana Yesu anasema amesikia, ameyaona yale tunayotendewa na muovu shetani. Siku ya leo kazi itapatikana. Kama wewe unaomba kibali cha kuomba, ukiomba maneno mawili unapotea. Siku ya leo kibali chako cha kuomba kinaenda kufunguliwa. Kibali chako cha uimbaji kitaenda kufunguliwa. Tuamini kwamba Yesu anaweza na yote atatutendea. Hapa wakati hawa watu wana wa Israeli walipopelekewa ujumbe na Musa, hawakukataa, walikubali na wakaondoka, na kweli walitendewa na wakayaona yale walikuwa wameahidiwa kwamba watapelekwa kwa nchi ambayo iko na asali na maziwa. Asali ni maziwa ni mambo mazuri. Asali na maziwa ni kufunguliwa. Unafunguliwa karama yako ya kuhubiri. Kitu ambacho kinakusumbua huku rohoni, unatafuta utukufu, huupati. Anga zimefungwa za mbingu na ardhini, huoni kitu, unaona giza. Siku ya leo anga zimefunguka na Yesu ataenda kutenda.
Ni hayo na mbarikiwe.
Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya! Inapendeza haipendezi? Inapendeza haipendezi?